Mzigo wetu unaanza hapa hotelini. Sasa tunakutana na huyu dada anaitwa Ife. Mara jamaa anakuja kutaka kushika makalio ya bidada na naswa kibao. Mshikaji akadai kwamba hebu aache utani, yeye amekuja na shilingi 1000 anahitaji wali. Umesikia? Hebu nigie shilingi 1000 tuone hiyo. Ah, 1000 mimi nishindwa kukupa. Mimi nakupa. Nipe sasa hiyo 1000 nikupatie. Basi mshikaji akawa ametoa shilingi 1000. Bidada akawa anataka azichukue, akamwambia wewe hizi ni hela zako. Basi bidada akazipokea. Akamwambia lakini sikiliza, uchizi wako si unaniletea mimi kutaka kunishika maumbile yangu. Mwamba akasema basi asamehewe, basi anamwongeza buku kwa ajili ya kumuomba msamaha. Kweli bwana bidada anakubali. Sasa mshikaji akaendelea kuangalia nje. Oya, mwamba alipigwa na ubwabwa vibaya mno. Oya, huu ni utangulizi wetu tu. Hii hapa inaitwa E5bits Recap. Oya mzee baba, mimi ni DJ Panado, twende tuanze kutazama huu muziki. Oya, sasa hapa barabarani tunakutana na mwamba mmoja hivi. Huyu mshikaji anaitwa Lichi. Sasa ametoka zake huko Amerika na amekuja hapa Nigeria. Kuna bidada moja akawa amepishana naye, lakini bidada huyo aliishia kwenye kamgawa fulani hivi. Haya bwana, mzigo unatutupa upande wa pili huku tunakutana na washikaji wapo gereji hapa. Hapa kuna Chidi pamoja na Kamo. Sasa huyu hapa ni mteja tu. Mshikaji akawa anamwambia, vipi mwanangu, hebu washa ndinga hiyo, mimi nataka niondoke mara moja. Mshikaji akasema, mbona ndinga yako tayari nisharekebisha, wewe ndo washa. Mwambalasta akasema basi sawa, ngoja niwashe. Basi wakati wanazungumza hapo akawa amekuja hapa mshikaji wake anaitwa Komo. Komo akawa amepiga kelele pale, yameisha. Sasa huyu mshikaji, kumbe huyu mshikaji Chidi ni anaishi na Ife yule muuza mgawa. Na hapa anamwambia mpenzi wangu, leo kazi ilikuwa ni ngumu, si unajua tena kazi ya spana inatakiwa tuwahi kulala, wakalala. Basi mzigo unatudondosha asubuhi mapema hapa. Mshikaji Chidi kama kawaida yuko na mtu wake hapa ambaye anaitwa Kamo. Kama akashtuka kuna gari. Basi bidada ndo alikuwa anakuja huyu. Huyu bidada, oya noma sana. Akamwambia jamani, sasa sikilizeni. Mimi gari langu hili ni bovu. Basi washikaji wakawa wamesogea pale kuja kuiangalia gari nini. Mshikaji Chidi huyu ndio fundi mkuu hapa. Akamwambia mimi nitakusaidia. Basi hebu toa buti hiyo. Haya bwana. Sasa mshikaji akawa ameendelea kupima zake hapa, amepima oili amekuta iko sawa. Kuangalia angalia akakuta ni betri na kutu, akagonga gonga nini. Sasa mshikaji anauliza, wewe Komo unatazama nini? Komo akasema na vibrate napomwona wewe manzi wewe. Manzi akasema ah bwana, sio sikiliza. Mimi nadhani tayari, hebu chukua pesa hizi hapa nenda. Mshikaji akawa anagoma pesa. Bidada akamwambia kama hutojali basi nipatie mawasiliano yako kwa sababu wewe unatengeneza gari faster. Akawa amemwambia bwana, hebu nikuandikie namba. Haya bwana. Sasa huyu bidada akawa amemwandikia namba pale. Huyu bidada anaitwa Anita. Akawa amemwandikia namba, anataka kuondoka Komo akasema wewe sikiliza, haiwezekani bosi wewe, hebu ngoja nikufungulie mlango wa gari. Basi tajiri akawa anaondoka zake. Tajiri umepoa, umepoa. Huku nyumbani ndiko ambako anaishi huyu tajiri Anita. Sasa Anita ametulia zake huku anapiga mastori na shosti wake. Wa shosti, nikwambie tu, yani watu wa huko ni washamba vibaya mno. Lakini kuna kaka moja nimempata ni handsome, ananifaa kwa matumizi yangu. Mara moja moja tu nikiwa na mchiti mume wangu inatosha. Mzigo unatupa upande wa pili huku mgawani tunakutana na Ife pamoja na mshikaji huyu hapa anaitwa Lichi. Lichi akawa anamwambia vipi, wewe kumbe unauza chakula hapa? Bidada akasema ndio, karibu basi kiti ukae hapo. Na unataka chakula gani? Mshikaji akasema mimi nataka ugali, ugali wa dona. Basi akawa amepewa ugali, amekula, ameshiba nini. Mshikaji akawa anamwaga pale, anampatia kibunda. Bidada akashukuru, maana amempa pesa nyingi na kutaka kudai change. Mshikaji akawa anaondoka zake. Mshikaji inaonekana vinotinoti vipo. Kwanza anatembea na bodyguard kama hivyo. Basi bidada vile vichinji chinji vilivyobaki akaenda kununua nguo pale Manzese. Basi amekuja hapa mume wake anamuao. Oh jamani kipenzi, I love you. Oh baby, samahani kwa kuchelewa. Hata usijali. Basi mpenzi wangu, naomba basi tupumzike. Kweli bwana akapumzika. Mara simu ya mshikaji Chidi ikawa inaita hapo. Sasa bidada akawa anashtuka, anasema ah, simu yako inaita huku. Ah, mwamba amelala tu. Ah jamani. Sasa nani anayepiga simu? Ngoja achana nayo, atakuwa ni wateja wa kwenda kurekebisha magari. Sasa alikuwa anapiga simu, kumbe alikuwa ni huyu bidada ambaye anaitwa Anita. Anita amepiga simu, lakini mshikaji Chidi kumbuka yuko na mke wake, kwa hakupokea simu. Mzigo unatudondosha hapa gereji asubuhi mapema. Komo anamuona, tajiri huyo, umepoa tajiri jamani, tajiri. Oh wow jamani, umevaa blue blue hiyo. Ah, hai. Ah, fresh tu. Ah, oh, Lichi vipi? Ah, fresh tu. Chidi basi ameletewa leo zawadi. Akamwambia sikiliza zawadi ya kwako. Lakini siku ya jana nilipiga simu yako haukupokea. Sasa nahitaji leo upokee. Nitakupigia. Akampiga Na akawa anaondoka zake. Komo akanambia bosi bosi, hebu nipe kwanza kaubwabwa. Akasikiliza tajiri, oh wewe ni handsome nilikwambia. Ah basi wewe achana na mimi. Mzigo unatudondosha upande wa pili kwa kama kawaida mshikaji, na leo tena Licha amemtembelea bidada Ife hapa. Anamwambia Ife, habari yako? Ife akasema salama tu, vipi leo unataka nini? Mshikaji akasema leo sitaki kitu chochote, ila nataka nikuhamishe kwenye hii place, nahitaji tuzungumze wote. Kweli wakakaa hapa, akamwambia sikiliza, hii sehemu ni mbaya kwa wewe kuuzia, kwa hiyo nataka nikutengenezee hoteli. Bidada akagoma, akamwambia hapana, mimi siko tayari. Na mshikaji akamwambia endapo utakuwa na mimi basi nitakutengenezea hoteli kali sana ambayo utakuwa ukienjoy. Bidada akasema hapana, mimi niko na mpenzi wangu. Mwamba anakuja kumhadisia mwenzake huko ambaye anaitwa Ngozi. Ngozi anamwambia sasa wewe mshikaji wangu, mambo gani haya? Unakuwa na demu ambaye hapendi pesa. Mshikaji akasema ndio hivyo. Yaani yule demu nimemshawishi kwa pesa, kwa kila kitu, lakini amesema yeye ana mtu wake. Kwa hiyo sasa sijui nimshawishi na nini sasa, maana hata sielewi hapa. Basi mshikaji Ngozi akaendelea kumpa michongo hapa, akamwambia kama vipi achana naye. Oya, mzigo unatudondosha huku. Sasa kama kawaida bidada leo tena amekuja na chakula. Akamwambia vipi, yuko wapi? Ah, oyo yuko pale amelala, twende tukamwamshe. Oya tajiri, oya amka, akamgonga na spana, mshikaji akanyanyuka. Vipi? Ah, oh, habari yako Madam Anita. Madam Anita akamwambia Chidi, leo nimekuletea msosi. Kwa hiyo msosi utaweza kuenjoy pamoja na mfanyakazi wako. Anatokea pale pale Ife akamwambia wewe chakula gani unataka uchukue? Kwanza mimi ni mpishi wa mgawani. Haya, mpe chakula chake aondoke nacho. Wewe chukua chakula hicho ondoka nacho. Komo akana angalia tu mchezo mzima pale. Sasa Mwamba akadai kwamba yule pale ndio mke wake, ngoja akazungumzia naye. Komo anakuja hapa. Anakuja anaokota bidhaa, anasema wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini hapa chakula gani mimi naweza nikachagua? Anachagua hiki chakula cha kwako bwana, siwezi kuchagua chakula cha maskini yule. Basi bidada anaingia zake kwenye gari na anaondoka zake. Mida usiku sasa Mwamba amechelewa kidogo kurudi, anakuta bebi wake amelala, anaita bebi, lakini bebi akamwambia wewe usinisemeshe, sikiliza. Yaani usinisemeshe, kwa hiyo unaamua kula chakula cha wanawake wengine wa nje. Mwamba akasema yule pale ni mteja wangu na ni mgeni, kwa hiyo yani aliniletea tu mwenyewe chakula, mimi sikutaka kile chakula. Kutaka chakula ndo nini? Hivi mimi unanifikiriaje? Hapana baby, sio hivyo. Basi unaambiwa Ife akanuna akalala. Mzigo unatudondosha mapema hii hapa. Sasa bidada huko mgawani anapokea pesa. Anauliza hizi pesa zimetoka kwa nani? Basi zimetoka kwa mshikaji Licha. Anamwambia Licha, lakini hizi pesa mimi sizitaki. Hizi pesa za nini? Licha akasema hizo pesa ni original kabisa na nilivyokuambia kwamba nitakufungulia mgawa mkubwa. Bidada akagoma akasema hapana, mimi mume wangu anaweza kanifungulia lakini sio wewe. Mwamba akabembeleza pale na akasema kama utabadilisha mawazo basi utanitafuta, lakini hizi pesa ni kwa ajili yako, sio mbaya. Anakuja huku usiku nyumbani. Basi unaambiwa kwamba wanapiga story hapa. Mshikaji akawa anaomba msamaha. Kwa hiyo unaniomba msamaha baada ya kunikosea? Eh? Kwa hiyo ulijua tu kabisa unaniomba msamaha nikusamee. Ndio maana ukaamua kunikosea. Hebu sikiliza Chidi, mimi sipendi hayo mambo. Chidi akasema nakuomba msamaha kwa sababu nakupenda. Kwa sababu unanipenda ndio, nakuomba msamaha. Hebu hili swala liishe basi mpenzi wangu. Tafadhali kipenzi, hebu sikiliza. Naomba unisamee, eh? Hebu jaribu kwa wakati mwingine kunisamee, lakini ninajua tu wewe umenimisi. Najua tu umenikumbuka. Eti kipenzi. Basi unaambiwa kwamba bidada anaweza kumsamea. Akamwambia mimi nimekusamee. Usije ukarudia tena, sawa? Basi leo hii hapa simu inaita mida usiku. Mshikaji amelala gereji, kazi ngumu, basi anaiokota hapo simu. Sasa anaipokea simu, anasikiliza. Nani huyo? Kuna mtu akasema, "Hai Chidi, mambo vipi? Kesho tunaweza tukaonana, kesho mapema anakuja hapo." Mara simu inakatwa. Sasa bidada akasema, "Huu vipi tena?" Nikatia simu, akaipiga tena. Bidada huko nako akasema, "Huu mshenzi nini huyu? Sasa ngoja kwanza. Wewe mpumbavu, kwa nini unapiga piga simu za waume za watu, mshenzi wewe?" Bidada akasema, "Wewe ndo mshenzi wewe." Basi leo hii hapa bidada kweli kadondoka huku kazini kwa mshikaji na kana mpanga, akasema jana usiku naipiga simu lakini ukawa umempa mke wako. Mshikaji akasema hapana. Basi wakati wanashikana hapa, huwezi kuamini, muda huo Ife naye alikuwa na timba ise. Huku Ife alimletea chakula, Ife da ise akadondosha ule msosi na akaamua kuondoka zake. Muda huo huku wao wanapeana mahaba tu. Basi mshikaji akadai kwamba lakini kwenye hiyo nafasi ya kunipa pesa niwe na wewe siwezi, kwa sababu niko na mke wangu. Huku nako bidada analia tu, jamani, hivi kwa nini kila kitu kinakuwa hivi? Sasa naahidi kwamba kwa mara hii nyingine sitoweza kukusamehe Chidi, yani sikusamehe kabisa. Bidada akaa anatembea zake mpaka mida ya usiku huko. Sasa kwa bahati nzuri wakamkutana na mshikaji Licha. Licha akadai kwamba atampa kila kitu imradi awe mpenzi wake. Hebu sikiliza, yani nitakupatia kila kitu imradi wewe uwe mpenzi wangu. Yani nitakupata milioni 200 tafadhali. Lakini bidada akagoma, akasema hizo milioni 200 baki na wewe. Basi unaambiwa kwamba huyu bidada na msimamo. Angekuwa kibongo kibongo hapo, niandikie comment. Dakika hizo hizo angekubali, hata 10,000 tu anakubali kutoka na mume wa mtu. Haya.
Huku nako bidada akawa analalamika kinoma, akamwambia hebu sikiliza Chidi, mara kwanza uliniomba msamaha nikakusamehe, lakini kwa sasa nimewaona kabisa mko wawili, kwa hiyo siwezi tena kukusamehe. Basi akawa ameondoka akadondoka kwa shoga yake hapa. Sasa kana mchana shoga yake hapa, anambia shoga yangu, anakuambia kwa mambo ni mabaya. Shoga yake akamwambia mambo mabaya kivipi? Mbona mimi sikuelewi ujue? Niambie shida nini? Shida ya Lichi. Kwa nini anakuchezea hilo game? Muda huu tena Lichi akawa anampigia simu mshikaji wake, akamwambia oya jamaa wangu, naona hapa mambo yameenda kuharibika. Unajua yule dada nampenda sana mgawani. Sasa kila anapotaka kumnanilia ananikwepa. Sasa mshikaji hii asubuhi mapema hii basi anakuja mgawani kwa mke wake amkuti. Sasa mke wangu yuko wapi hapa? Ah, mke wangu hebu ngoja niende kwanza. Ngoja niende mgawani kwake. Basi akadandia bajaji hapo. Akasema bajaji na 200 hapa, nipeleke hapo kona kati. Sasa huko kona kati kwa bidada huwezi kuamini. Bidada amesimama na yule mshikaji Lichi. Sasa mdao wa bajaji na paki hapa, mshikaji anashuka. Ile kutazama anamuona mke wake. Mke wake alivyomwona mshikaji akasimama, akamwambia sikiliza, ujue mimi nimekubali kila kitu. Wewe twende tu, kama nataka twende hata sasa hivi tunaweza. Lakini mwamba akasema sio ni yangu hiyo. Ah, wewe sikiliza, umesikia? Wewe nipigie muda wote simu usiku. Mshikaji akasema kweli? Kweli eh? Basi sawa mimi nitakupigia. Wewe wala tusijali. Basi mshikaji anaamua kuondoka zake, anapishana na mshikaji Chidi hapo. Yeye anaingia zake kwenye ndinga. Oh, unaambia mapenzi siku hizi bila pesa noma. Mshikaji amerudi kinyonge kule ofisini, anakaa hapa na Komo. Komo anamuuliza nini shida? Akaambia sikiliza, yani kwenye mwanamke mmoja tu kwa wanaume wawili huwezi amini, sababu tule mwanaume ana pesa, ana magari, na ndio maana mke wangu amenisaliti. Komo akasema ndio maana nikwambia na wewe mchukue yule demu mwenye pesa, achana na hawa maskini. Hawa maskini kusaliti ni dakika mbili. Angekuwa na pesa asingeweza kusaliti kwenda kwa mwenye pesa. Si unajua? Sasa hapa anakuja kupewa ushauri hapa Ife. Lakini huyu dada akasema sikiliza, hivi unafikiria nini kuhusu mwanaume mwenye pesa? Huyo mmekaa miaka miwili na Chidi hakuna maendeleo yoyote. Bidada akamwambia sikiliza, huyo Lichi hamna pesa zake wala mimi sitaki kabisa kwenda. Haya, huku nyumbani kwa Chidi, Chidi anashangaa simu inaita. Nani anapiga simu? Basi ni bidada akamwambia kesho nitakuja asubuhi. Unaambiwa kwamba bidada akamwambia yani una heshima unapokea tu simu. Mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Basi kama kawaida hapa bidada akawa anambembeleza mshikaji. Ujue mimi nimetokea kuelewa. Yaani nimetokea kupenda Chidi. Chidi haelewi hii somo vipi. Sasa Chidi ikabidi ashuke zake kwenye gari. Kwa bahati mbaya mke wake akamfuma tena. Akamwambia Chidi, nimekusamehe mara kadhaa Chidi. Hivi kwa nini Chidi unanifanyia hivyo? Chidi, wewe mwanamke ndio unayesababisha, sasa mwanamke nitakuvunja vunja. Basi mshikaji akamsogeza pembeni mke wake na akamwambia, oya, ondoa gari hapo. Naambia atapasua gari hilo. Wanarudi nyumbani anakuja kumwambia baby, hebu niamba niamini. Niamini mimi. Yaani nikuamini nini? Hivi unafikiri mimi ni mjinga? Mimi sio mjinga, eti nikuamini hivi Chidi. Unataka kusema nini? Ah, zungumza. Unataka kusema nini wakati niliona kwa macho yangu mlikuwa mnapigana kiss, mnapigana denda, vitu kama hivyo. Mimi siwezi. Chidi akasema kwamba yeye alikuwa ananipenda lakini mimi sijajaribu kumpenda. Leo bidada anapiga simu sasa analia tu jamani, yani analia tu, amempigia mama yake simu. Da, yani unaambiwa kwamba huu dada kwa sasa hivi nyakati anazopitia ni ngumu sana. Mzigo unatudondosha huko kwa Chidi. Chidi yeye amelala zake hapa, mara simu inaita. Ah, hii simu ya nani? Ah, kuangalia mpaka kumepambazuka. Basi unaambiwa kwamba mshikaji aliongea na demu wake akamsamehe. Sasa mshikaji anaenda weki hapa, Komo anakuja, wewe, mara kamedondoka. Bosi, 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 sikiliza, kuna kitu kimetokea ofisini pale. Hebu twende bosi, twende ofisini. Bosi anasema nini kimetokea, moto au? Akasema twende. Sasa mara akasikia karibu mpendwa wangu, enjoy baby eh. Sasa jamaa anashangaa, we vipi umekuja kuweka ofisi mbele ya ofisi yangu? Sasa huyu bidada akaona mambo asiwe mengi, akaamua kutengeneza ofisi mbele ya mshikaji, na hapa mgawa mpya. Basi washikaji wakaanza kupiga debe. Haya jamani, kuna ubweche, kuna wali, kuna kila kitu jamani, ugali, ndizi. Taimu mingi kupita, kuna gari moja la kifahari likawa limetimba hapa. Alikuwa ni huyu mtoto Anita. Anita amuuliza yuko wapi Chidi? Sasa anakuja mke wake na Chidi hapa, anauliza wewe ndo nataka waume za watu. Sikiliza dadangu, hii ni ofisi. Kwa hiyo kama ni ofisi ndio uchukua waume za watu. Mshikaji Chidi anakuja hapa nini? Basi mshikaji akamuuliza mbona ulisema hutakuja tena wewe mwanamke? Akasema nimekuja tena kwa sababu wewe Chidi unanivutia. Chidi, you are my everything. Yaani nakupenda kinoma noma. Basi bidada akawa ameondoka zake. Sasa upande huu hapa unaambiwa kwamba mshikaji naye amekuja, anashangaa kumuona, anamuuliza mbona umehamia huko? Akamwambia ndio nimehamia huku kwa mume wangu. Kwa hiyo vipi tunaweza tukapata muda tutoke mara moja, mimi na wewe tukazungumze. Bidada akaona mbona kama aka nafasi kakulipiza kisasi.
Akakubali. Oya, mshikaji kamtia manzi kwenye ndinga na anasepa. Oya, mshikaji alikimbia alivyoshuhudia Chidi. Oya wewe simama wewe mshikaji wangu, oya oya wewe. Basi mshikaji amechanganyikiwa hapa. Na maana anaenda kuliwa, haiwezekani. Hapa lazima nifanye namna. Oya, anakimbia anadandia bike hapa na anasepa. Wamefika huku sasa, amesimamisha gari, akaanza kusema oye wewe shukeni kwenye gari nyie. Oye wewe shukeni, msimkapigana hapo, shukeni shukeni. Hivi wewe Chidi una shida gani wewe mume wangu wewe? Basi unaambiwa kwamba mshikaji ameenda kuchukua benchi, akasema wewe akisimama na mpasua pasua gari na yeye. Basi unaambiwa kwamba mshikaji akatekenya ndinga akakimbiza. Basi mshikaji yeye akambeba manzi wake na akarudi zake. Baada ya siku 3 kupita, mshikaji yule amekuja hapa kumwambia wewe asikiliza, nimekuja kutengeneza gari. Lakini mshikaji Chidi akawa anagoma, akamwambia wewe ondoka zako, mwizi wa wake za watu, mpumbavu wewe. Wewe ni mwizi, uniambie lolote lile. Mshikaji akadai kwamba oya, mimi nimtongoza kweli lakini anakupenda kinoma na mshikaji anapata ukweli kwamba kumbe bidada hajai toka na yule mshikaji Lichi, kumbe mshikaji alikuwa anamtongoza ila bidada alimkataa. Akakuja kumwomba msamaha, ambia mimi ni mjinga, mimi Lichi naenda kuwa kichaa. Yaani ujue nini? Yaani wewe ndio kila kitu kwangu aisee, nimekukosea. Bidada akamwambia nini shida? Ah, naomba nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamee mpenzi wangu, nisamee. Basi akawa amemsamee pale. Rafiki yake akawa anashuhudia tu kwamba hawa wawili wamerudiana tena. Nakupenda sana. Basi kuanzia sasa hawatotendana tena. Mzigo unatupa huku barabarani, tunakutana na magari mawili ya kifahari. Kuna hili gari la kwanza la mshikaji Lichi pamoja na bidada Anita. Sasa mshikaji Lichi anakuja kumuuliza wewe una shida gani hapa? Bidada akasema gari langu limeharibika. He? Kumbe wanajuana bwana. Hawa walikuwa wanatafutana miaka na miaka. Unaambiwa kwamba hawa ni wapenzi mzee baba. Unaambiwa kwamba sasa wameshakutana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye atakuwa na tamaa na mke wa mtu na mume wa mtu. Kwa hiyo tuandikie comment hapo. Umejifunza nini kupitia hii filamu kwenye mapenzi? Wewe umepewa tu 10,000, huyo umeenda. Haya, tuambie kwenye hii filamu umejifunza nini? Tukutane kwenye comment hapo. Mimi hapa Tera Story wako naitwa DJ Panado, zila kutuliza maumivu. In case kama bado hujasubscribe mzigo huu hapa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye.